Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo nikufahamishe namna ya kumsaidia au kumtibu mtu mwenye tatizo la pumu. Pumu ni ugonjwa mbaya sana, katika magonjwa ambayo ni hatarishi kwa binadamu ni pumu. Pumu ndio asma kwa Kiingereza, lakini pumu ndio kwa Kifaransa wanaita ni asthme. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema asma, tukisema pumu, basi kwa walioko Kongo ni asthme. Ugonjwa huu ndugu zangu unabana pumzi. Wakati inapombana mtu pumu, basi ni kwamba zile njia za hewa ndani ya mapafu yake, ambapo inatakiwa hewa ipite kwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kupeleka oksijeni katika mfumo wa damu. Sasa ile mishipa ya hewa inayopenyeza hewa ndani ya mapafu inasinyaa, inamfanya huyu mgonjwa anashindwa kupata pumzi vizuri, anapumua kwa tabu sana, mpaka atakapopata msaada ndio ile mishipa ya hewa inafunuka, inatanuka. Watu wengi wana itikadi kuwa ugonjwa huu wa pumu huwa hautibiki. Hiyo ni itikadi potofu kabisa, kwa sababu kwa sisi Waislamu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Bwana Mtume kwamba likulli dai dawau, kila ugonjwa unayo dawa yake, kila ugonjwa unayo tiba yake. Kwa hiyo tusiwavunje watu moyo, tusiwakatishe watu tamaa. Pumu mara nyingi watokea sana watu wakiwa watoto wadogo, na hujitokeza zaidi akiwa na umri wa miaka 8, akiwa kwenye umri wa miaka 8, 9, wita, nefa, kwa hiyo ndio anapopata tatizo hili. Sasa hapa leo nataka nikuelekeze dawa yake, ni rahisi sana na biidhnillahi alkarimu anapona haraka sana. Na dawa yenyewe ni hulba. Hulba ni uwatu. Uwatu ndio fenugreek. Hii hulba hii upate ya unga, upate kijiko kikubwa kimoja cha unga wa hulba, weka katika sufuria pamoja na unga wa ngano. Kwa hiyo ni hulba na unga wa ngano. Unga wa ngano ndio tunaita pusiere ya farine. Pusiere ya farine, kaka ya mboka. Kaka ya mboka ezaya mindele te. Kwa hiyo unampikia uji. Ule uji uwe usiwe mzito sana. Wakati unachemka ule uji ukiiva, usitie chumvi wala sukari, weka asali. Unatia kijiko kimoja cha asali, kijiko kimoja unaweka mule, anakunywa mgonjwa. Ndugu zangu, uji huu atakunywa kwa muda wa siku 21. Yaani asubuhi kikombe, jioni kikombe, kutwa mara mbili kwa muda wa siku 21. Biidhnillahi alkarim, pumu itaisha mara moja. Itaisha pumu haraka kabisa biidhnillahi, na atakuwa amepona. Na wahakikishia hivyo ndugu zangu, hasa kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni siku 21 tu. Ni siku 21 tu anatumia hiyo dawa na biidhnillahi atakuwa mwenye kuondokana na hiyo pumu. Lakini kwa ushauri wa ziada, huu ni ushauri wa ziada. Hata usipofanya hii ni dawa nzuri tu, lakini bora kama unajua ukafanya. Kama ikiwa ni Muislamu na unajua kusoma Qur'ani, baada ya kupika ule uji ushapoa, anakunywa sasa mgonjwa, unatia kwenye bakuli, utasomea ayati kursi 7, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Utasoma hii aya mara 7. Kisha utasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mara 7. Kisha utasema qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada mara 7. Utakaposoma hizi mara saba saba unapuliza ule uji. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba kwa kawaida kitaalamu haya magonjwa haya ambayo mnayajua haya yamegawanyika makundi mawili. Kuna magonjwa kikweli kweli kwa maana ya ugonjwa asme kama asme au pumu kama pumu. Lakini kuna wakati mwingine mtu anaonekana ana pumu, anaonekana mtu ana asme, lakini ni uchawi, kwamba yule mtu amepata ulozi, ni uchawi.
Lakini nyinyi mnaona ni pumu. Sasa kishakuwa ni pumu ya uchawi, basi kule kusomea hizi aya ule uchawi utaondoka, kwa sababu mtu anapokuwa anaumwa ugonjwa wowote lakini unatokana na uchawi, mkahangaika kama ni vidonda vya tumbo, kama ni pumu, kama ni pressure, ukampa dawa, mara nyingi ile dawa inakuwa haimsaidii. Watu wenye asme wanapona, lakini yeye ana asme hiyo hiyo na dawa hiyo hiyo aponi. Kwa nini? Ni uchawi, ni ulozi. Kwa hiyo unaposomea ile dawa hizi aya, basi ikiwa ile pumu ni pumu kweli, dawa itamsaidia, na kama pumu ile ama ile asme ni ulozi, basi biidhnillahi pia atapona, kwa sababu umeshafanya vyote viwili, ile dawa yako inakuwa ni multipurpose. Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, fanyeni hivyo, wasaidieni watoto. Mimi watoto kadhaa nimejaribu kuwapatia hii dawa toka nilipoijua, na watoto wengi imewasaidia, wamepona kabisa kabisa, ni wazima. Basi nawashukuru kwa kufuatilia darasa hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashid Pilingu. Basi pia vile vile nakuomba kama ndio kwanza unaangalia darasa zetu hizi, basi bonyeza subscribe, itasaidia kufanya chaneli yetu iende kwa kasi. Pia itakufanya kila tutakapotuma darasa kama hii, basi wewe utapata ujumbe moja kwa moja haraka na itakufikia haraka. Hiyo nawatakia siku njema, wabillahi tawfiq.